Unanielewa? Yaani nenda makanisa mengine umkute mchungaji asubuhi yuko Morning Glory. Saa 10 ile au saa 11 yuko Morning Glory. Anaachia vijana. Anasema nawaachia vijana. Haleluya. Lakini analia pamoja na nyinyi. Hakikisha kila kamba zilizowashikilia zinaenda. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa na wewe muombee baba yako, ampe miaka mingi ya kuishi, ampe utukufu zaidi na utukufu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Nikupe mbinu, maombi ya kumwombea baba yako wa kiroho ni maombi ya kumpa siku nyingi za kufanya za kuishi. Amen. Mimi na baba aliyenifanya niko hivi. Maombi yangu siombi anenepe, siombi ale, siombi afanye, kwa sababu hana shida. Mimi naomba Mungu ampe miaka mingi ya kufanya ya kuishi. Kwa sababu wewe huna cha kumsaidia. Utamsaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ampe miaka mingi ya kufanya, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya maisha yako. Amezaliwa kwa ajili ya shida zako. Nikwambie, ile huduma iko pale ni kwa ajili ya mateso ya familia yako, kwa ajili ya ukombozi ya uzao wa maisha yako, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana anaenda kukata kamba za mauti leo. Bwana anaenda kukata kamba za magonjwa. Bwana ameenda kukata kamba leo. Mwaka hauvuki bila kuzikana. Kuna watu vikao vyao wao wanakaa kwenye misiba tu. Yaani anajua tu mwaka huu hauishi bila msiba, tutakutana tutapanga mambo ya familia. Na wanajijua kabisa leo kama sijatoka mimi anatoka fulani. Madhabahu imeshika. Watu wameclaim kuzikana kabla ya mwaka kuisha kwa sababu ya madhabahu za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifiwa unakuta watu wanakula kona. Sababu wanajua wale magwiji wa ukoo wako pale kwa ajili ya kuchagua fulani anafuata. Anakimbia hata nyumbani sababu ya madhabahu zimeshika. Unakuta mtu mtoto unaanza kumtuma dukani, yuko mdogo, anapoteza kumbukumbu. Mtoto mdogo anasahau. Unakuta kijana mdogo ana miaka 10 anasahau vitu. Umekumbuka? Ah, sijakumbuka. Niandikie. Mtoto mkubwa unamwandikia vitu dukani kwenye karatasi. Madhabahu inashika vitu vidogo vidogo ili kusababisha madhara makubwa. Lakini Mungu huyo huyo anaona hayo madhara na anaenda kuyazuia katika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yale adui ameshikilia anaenda kuachia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tikisa jirani yako. Mwambie Yesu yuko hapa leo. Yesu yuko hapa leo kukusaidia.